Kwa wateja wenye akaunti katika benki tano zilizofutiwa leseni na Benki Kuu ya Tanzania wameanza kulipwa fedha zao za awali, ikiwa ni malipo yanayofikia si zaidi ya milioni 1.5. Benki hizo zipo katika mikoa ya Dar es Salaam, Kagera, Arusha na Njombe. Mwanahabari wetu kutoka Arusha, Ramadhani Mvungi, amefika katika moja ya benki ya Meru ambayo wateja wake wameanza kulipwa fedha zao, na haya ni baadhi ya maelezo tu mara baada ya kufika pale na kukuta umati wa watu waliojitokeza kufuata malipo yao.
Licha ya mvua kuanza kunyesha mahala hapa, lakini haijazuia misururu hii ya watu wanaonekana nyuma yangu wakiwa wamejikusanya kwa ajili ya kufuatilia fedha zao kama tangazo la awali lililokuwa likieleza. Lakini hadi tunavyozungumza hivi sasa bado hatujapata taarifa rasmi ikiwa wapo wanachama wa hii benki ambayo wameshapatiwa fedha hadi muda huu. Lakini kama tunavyoweza kushuhudia nyuma yangu, ziko baadhi ya taasisi za kifedha, benki mbalimbali ambazo zimefungua matawi yao hapa kwa muda kwa ajili pengine ya kutumia hii fursa, ikiwa mtu anachukua fedha zake basi aweze kufungua akaunti katika baadhi ya taasisi hizi moja kwa moja. Hadi sasa tunavyozungumza, umefika hapa katika hii Meru Community Bank, ni hatua gani ambazo zimefikia mpaka sasa hivi katika mlolongo huu wa kupata pesa zako?
Kwa kweli ni ngumu, bado hatujaelewa tutapata, maanake watu wa kwanza mpaka leo hii hawajatoka ndani, na saa hizi tumekuja toka saa 12 mpaka saa hizi hatuoni kitu.
Taarifa zaidi tunategemea kuwafahamisha kwa kadiri muda utakavyokuwa ukiendelea, kuona ikiwa wananchi hawa wanachama wa benki ya Meru Community wameweza kufanikiwa kwa kiasi gani katika azma ya kuchukua fedha zao ambapo katika benki hii ambayo inaelekea kufungwa. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.